Dada, kina mama, vijana ambao wapo kwenye ajira na maybe somehow wako comfortable fulani hivi na mishahara ambayo wanaipata na vitu kama hivyo. Mi Aneth najua anaweza akawa anatengeneza kipato kizuri sana. Ukisikia mtu yuko benki kubwa kama NMB alafu ni manager somewhere, so tunajua hata income yake ni nzuri, lakini kwa nini uliamua kusema nataka kuifanya hii biashara? Ni kipi ambacho kilikufanya ukasema mi nataka kuifanya hii biashara despite tayari na mshahara wangu mzuri? Karibu sana my sister.
Hello. Hello Forever.
Hi. Hello.
Kama alivyonitambulisha leader, mimi naitwa Aneth Makundi, lakini one of my mission statement is you. Nikisema you ni nani? Ni kijana, eh? I'm dealing so much with youth and teenagers na wale vijana chipukizi, eh? Ndio teenagers, eh? Yeah, I'm doing a lot kuempower, kuwa advice na kuwaonyesha kwamba wanatakiwa wajitambue mapema. Sasa kwa sababu niko mbele ya vijana, labda nianze na hivi kwanza. Ninajua watu wengi sana hapa, vijana wengi tuko chuo, si ndio eh? Na wengi aim yetu kubwa ni tumalize chuo tuje kuajiriwa. Yaani hapa naamini ni asilimia zaidi ya 70 labda. Nawaza utoke chuo uende kuajiriwa, si ndio eh? Lakini nataka nikuambie kwamba ajira ni nzuri, lakini kuna foleni. Sawa? Kuna nini jamani?
Foleni.
Kwa hiyo ili tuweze kuenda vizuri na kufanikiwa kwa urahisi na uzuri, ni lazima tufanyeje? Tujiongeze. Sawa? Mwambie mwenzako tujiongeze. Na nataka nikwambie kwamba the sky is not a limit. Sawa? Na any circumstance surround you is not a limit. But the limit is you yourself. Jiambie, I'm my own limit.
I'm my own limit.
Ehe, kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Yes, wewe ndio unayejichawia. Hata kama kuna namna yeyote ya uchawi, nakwambia if you don't accept kwamba mimi nalogwa, haulogeki. Yaani ile kwamba sijui mtu yupo huko amekuendea kwa babu anakuloga, wewe mwenyewe usema I will never, sitalogeka, haulogeki. Kwa hiyo all success iko kwenye nini? Our palm. Tunaangalia success kwa mikono yetu. I usually nawaambiaga vijana kwamba haijalishi umezaliwa kwenye shimo hamna nyumba, as long as you are given an opportunity of waking up in the morning, you have a time to change anything ahead you. Ameongea vizuri sana yule kaka, anaongea anaonyesha nyumba. Nyumba ni mbaya ya kwanza, akajenga nyumba bora. I want to tell you, mzazi wake huyo mpaka kesho atakuwa tu anamuombea na atafanikiwa. Lakini huku kuna vijana ambao wametoka nyumba ambazo ni mbaya zaidi ya ile kule nyumbani walipotoka, lakini kwa sababu anaridhika na maisha anayoishi huku, anasema ah, fresh tu, as long as niko Dar es Salaam na wale wako kule, maisha yanaendelea. No, you have to be a changer in your life. You have to be a changer from where you come from, and that is a blessing. Lakini kitu kinachotokea ni kwamba tumerelax over and above. Tunajionea huruma to the extent kwamba hata kutoka kwenda kutoili kupigwa na jua unaona kama utaonekana yani hivi watanionaje? Una hela mfukoni alafu unasema watakuonaje? Eti mfukoni yani shilingi 1000 inakushinda, unaomba naomba nisaidie buku nikanunue chipsi, alafu unaogopa kupigwa na jua kwenda mtaani kutafuta mbesa. Mbesa haionewi aibu. Nataka nikupe story ya kwangu.
Yes.
Mimi nilianza NMB kama hawa tellers, eh? Ilikuwa mwaka 2010. Nilianza kazi lakini nilianza kufanya biashara. Sasa nataka ni kuencourage wewe ambaye uko chuo ili uone uweze kuwa na startup, sawa? Nilikuwa ninafanya telling, napata mshahara na bonus niliyoipata mimi nilivyoingia, nimeanza Forever tarehe 23 mwezi wa pili. Ile Ile tarehe 23 mpaka tarehe 30 ni siku ngapi?
Saba.
Siku 7, eh? Ndio kipato nilichokipata wakati nimeanza benki teller kama take home salary. Sasa you can imagine. Sasa nilikuwa ninafanya bank teller huku nauza maziwa ya mgando pale kazini. Nabeba madumu yangu fresh na nilikuwa sina gari wala nini. Nakuja na madumu yangu fresh naenda kazini nauza maziwa ya mgando. Sasa wewe umekaa chuo unaogopa eti kwenda mtaani kuambia jamani na opportunity. Jamani nauza product. Tena product zenyewe zinajiuza. Mara kadhaa nilikuwa nikienda kwa wateja kuwafuata kuhusu product. Tunazijua jamani. They know the product. Umenielewa? Kwa hiyo hii opportunity iliyokuja mbele yako, take it as an opportunity to start over. Utanisamehe, nitachukua muda kidogo kwa sababu sehemu ya vijana ni sehemu yangu. Kwa hivyo nikawa nauza maziwa mgando, ikaenda fresh, nauza maziwa ya mgando, naenda kazini, kipato. Unajua watu wa benki sisi tunaonekana ni so special, eh? Lakini mimi nilikuwa nauza maziwa mgando, nikaendelea. Mimi am not, yani mimi malengo yangu nilikuwa naona mbali. Sasa sijui kwa nini tu hiyo opportunity imekuja late hours, nime make decision hivi. Kwa hiyo nikaendelea nauza maziwa mgando fresh, nakuja na maziwa ya mgando, hayo, tunaendelea. Nikamaliza nikapata promotion, nikaja huku kama manager huduma kwa wateja. Nilianzia Bagamoyo. Nimefika pale naendelea kuuza sijui viatu vya Mossimo, sijui mashuka, sijui iPad, sijui vitu gani. Mimi sasa nilipofika pale mshahara wangu ukapanda. Sasa mind you, akili kumkichwa, namuuzia Mossimo na mashuka mtu ambaye yuko chini yangu. Kwa hiyo lazima wakati una focus kwenye maisha ujue what do you want to attain later. Sio unakaa eti unaanza kujicompare, yule anavaa sijui nini na wewe unataka uvae hivyo hivyo, yule anatoka wapi na wewe. Be you, ishi maisha ya kwako, itakusaidia kufocus. Nikaendelea pale nauza mashuka nini, Oriflame nikaingia, yani nia tu ni kwamba nataka nipate hela zaidi, yani hivyo. Nikaendelea nawauzia watu ambao wako chini yangu wanapata kipato cha chini, tena cha chini tu vizuri. Kwa hiyo nia na mazumuni kukuambia hivi ni kwamba opportunity imekuja mbele yako, you have to make decision, a very wise decision, it will help you so much. Ikaendelea nikakutana na opportunity. Nilisikia tangu mwaka jana, actually miaka kama 10 nyuma niliwahi kuisikia hii opportunity. Lakini kama tulivyo sisi wa Tanzania, mtu anakuambia kitu unawaza tu kwamba labda utakuwa sijui ni mtu ambaye unatembeza dawa sijui nini, yani mawazo yanakuwa sio. I want to tell you, kama mimi ninge make decision miaka 10 iliyopita ningekuwa mbali sana. Sasa at a time nakwambia sasa hivi na assume miaka 10 hiyo iliyokuwepo kule ndio hii miaka ya sasa hivi ambayo unayo wewe. Maana I'm sure mimi nimesogea, nishakuwa naenda kwenye 40, wewe una 20 na una 30 na make a wise decision now. You will not regret, I'm telling you. Basi nikajiunga, nimejiunga ndo ikaenda nikajiunga mwezi wa pili tarehe 23. Na kwa huo mwezi wa pili kwa hizo siku 7 namshukuru Mungu nilitengeneza kipato cha 498,000. Na to tell you the truth ni kwamba nilikuwa sijakuwa serious, yani kwamba ile yani nakomaa na biashara. Hadi leader wangu namshukuru sana Blandina, God bless you. Mimi namuita Destiny Helper. Na ninawaambia watu ambao wako chini yangu, nawaambia we got a Destiny Helper. She's a real powerful mentor.
Yes.
God bless you so much. Sasa akawa ananiambia Aneth, umeajiriwa ndio maana you are so soft. Alikuwa ananiambia hivyo. The same to March nilitengeneza kipato cha 890,000. Sasa 890,000, I want to, wale ambao wanataka kuja benki, 890,000, hicho kipato hata ukija benki ukipati hicho as initially. Naomba nikumegee siri. So if you are serious, grab the opportunity right now. You will come to remember huyo mtu ambaye amekuleta hapa. Yaani utakuja kumkumbuka mara 100. Mind you, mimi ni mama na watoto watatu na familia tayari. What if hii opportunity unaipata sasa hivi ukiwa uko kama wewe una mtoto una nini? Hivi wazazi wako watakuwa wanakushukuruje vipi jamani? Watakuwa wanakushukuru Hatuelewi tunaongea nini, yani tunaona kama picha picha zinapita. I want to tell you, nimepata opportunity ya kwenda